Naam, mtazamaji wa Ayoma TV, karibu tena katika meza ya magazeti, ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 8, siku azimu, ambapo leo taifa lina jambo kubwa pale kwa Mkapa, ikiwa timu ya taifa inajiandaa majira ya saa 1 kwenda kuminyana na timu ya Algeria, mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu, ikiwa ni mechi ya pili katika kundi F. Lakini asubuhi hii tupo katika meza ya magazeti kuangazia vichwa vya habari ambavyo vimeainishwa katika magazeti ya siku ya leo hii ya Jumatano tarehe 8. Wadau wa michezo wamekamata magazeti haya ya michezo, watakwenda kutuambia wamekamata magazeti gani. Mkubwa, mambo vipi?
Safi bro.
Kwema.
Kwema.
Mkononi una gazeti, ni gazeti gani ulolikamata?
Mkononi hapa nimeshika gazeti la Msimbazi lenye ambalo lina vichwa vya habari linalosema kwamba usajili Simba kutikisa Afrika, lakini pia kuna kichwa cha habari kingine ambacho kinasema kwamba kocha mpya Msimbazi. Upande mwingine ni kuna husiana na vyuma hatari vyaanza kushuka, Moses Phiri aaga rasmi Zanaco, Simba kushusha kifaa cha Nigeria.
Bana, ni gazeti la Msimbazi. Kwa nini hasa leo umeamua kuchagua gazeti la Msimbazi, la si Mwanaspoti wala si Mwananchi? Kwa nini hasa?
Yaani kwanza mimi mwenyewe ukinitazama na uzi wangu ni Msimbazi damu, na naipenda sana Simba. Simba kwa sababu ndio timu kubwa hapa Tanzania, lakini pia tena ni timu kubwa hapa Afrika. Sio kwamba kwa sababu tu nimechukua hii, nimelipenda kwa sababu timu yangu inawakilisha vizuri nchi hii ya Tanzania.
Bana, usajili Simba kutikisa Afrika. Ni usajili upi huu wa Simba ambao unatikisa Afrika?
Ndio.
Yaani usajili wa Simba utikise vilabu vyote vya Afrika.
Ukiangalia kwanza kuna mchezaji ambaye mpaka sasa hivi ashikiki ukimzungumzia Adebayo, lakini sio hivyo tu Adebayo, kuna mchezaji mwingine anaitwa Moses Phiri ambaye kwanza ukimwangalia hata kwa gharama yake nadhani ni kuanzia bilioni 5 na kuendelea. Kwa hiyo ina maana hii ni dhahiri kabisa kwamba usajili wa Simba umeweza kuwakilisha vizuri na kuitikisa Afrika kwa wachezaji ambao wameorodheshwa kwenye gazeti hili pendwa la Msimbazi.
Lakini kwa upande wetu dirisha la usajili bado halijafunguliwa. Hizi ni tetesi. Wai mnasema kwamba usajili wenu unatikisa Afrika.
Lisemwalo lipo, na sio kwamba labda wanaongea kwa na nini uongo. Hili ni kitu ambacho kipo na Simba hawajawahi kuongea kitu kwenye magazeti kikadanganya. Yaani ina maana kwamba usajili huu hata mtu ambaye ni shabiki yote ambaye yuko ndani na nje ya Tanzania anajua kabisa kwamba Simba hajawahi kukosea kwenye upande wa usajili.
Bana, gazeti la Msimbazi linazungumzia kocha mpya Simba. Huyu kocha ni kocha wa aina gani ambaye anakuja kuziba pengo ambalo ameliacha Pablo Franco Martin?
Labda kwanza ngoja nicheke kwanza ili ni fly, kwa sababu Simba hawajawahi kufanya usajili wa uongo. Na huyu kocha ambaye anakuja amezifundisha vilabu vikubwa sana Ulaya, lakini pia anakuja kutikisa Afrika kiujumla.
Kocha aliondoka alikuwa ni kocha aliyetoka katika klabu ya Real Madrid akiwa kama kocha msaidizi, lakini amekuja katika klabu ya Simba. Simba haijapata matokeo ambayo yalikuwa ni tarajiwa kwa viongozi, lakini pia kwa mashabiki. Huyu mkubwa unayemsema kwa ukubwa huo, ana ukubwa kumzidi Pablo Franco Martin.
Anayekuja ni professional, na yule pia alikuwa ni professional. Lakini sasa kuna kitu ambacho Simba wamefocus zaidi kwenye upande wa makocha. Kwa hiyo naona naye kuja naye pia ni kocha mzuri kama alivyokuwa Pablo Franco. Kwa hiyo tumwamini kocha ambaye anakuja naye pia kukinua kikosi chetu cha Simba. Kwa hiyo niahidi tu kwamba Simba wana uwezo mkubwa, na Simba hawa hawa pia wanaweza kufika, na tunafika mbali zaidi, sio wanaweza, tunafika mbali zaidi. Kwa hiyo pia kocha anayekuja nadhani obvious kwamba anakuja kutuletea ubingwa wa Afrika hapa Tanzania. Kwa hiyo tuamini mema zaidi kwa huyu kocha anayekuja.
Gazeti linatuonyesha picha ya Moses Phiri, lakini linatuonyesha picha ya Adebayo. Hawa wachezaji wawili watakapoingia katika timu ya Simba, unaiona Simba ikifika hatua ipi kimataifa katika msimu ambao unafuata?
Yaani kwa msimu ambao unakuja Simba tunataka kubeba ubingwa sasa wa Afrika kabisa. Sio kwamba kufika nusu finali, hapana. Na hii sio target yetu kama Simba. Kwa hiyo ukubwa wa Simba unakuja kuonekana kwamba tunakuja kubeba ubingwa wa Afrika moja kwa moja kupitia wachezaji hao wanaokuja pamoja na kocha huyu anayekuja.
Kuna mdau mwingine hapa kalikamatia gazeti. Nikimalizana na mdau aliyekamata gazeti la Msimbazi, yeye atatueleza kakamata gazeti la aina gani mkononi mwake. Habari za asubuhi.
Oa safi mambo kama kawaida.
Kwema kabisa. Kumekucha.
Kumekucha.
Mapema kabisa umekamata gazeti lako mkononi. Ni gazeti gani ili hasa ulokamata mkononi leo?
Ili dimbani linazungumza.
Gazeti la Dimbani. Lina kipi hasa ambacho kimekuhabarisha ukasema acha nilichukue gazeti hili?
Yanga mpya.
Yanga mpya. Yanga mpya ni Yanga gani?
Wewe mwenyewe si unaiona bwana hapo.
Kichwa cha habari kinasoma, hem, tusomee ili watu walijue kwamba hili gazeti limeandika nini hasa cha kukufanya wewe ulichukue gazeti hili. Yanga mpya ina nini hasa katika uso huu wa gazeti?
Yaani unavyoona hawa watu wachezaji bora wa Afrika wote wako hapo, wachezaji bora wa Afrika. Kuna mtu mmoja, samani kidogo nitoke nje ya hoja, kuna mtu mmoja akatoka hapa anasema anakwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Bajeti ni bilioni 3. Wewe ukachukua ubingwa wa Afrika ni kudanganyana huko. Umenelewa? Sisi tumetenga bilioni 330 kwa ajili ya ubingwa wa Afrika mwaka huu. Umenelewa? Kwa hiyo sisi ndo tuna target ya ubingwa wa Afrika. Kadi tu tumeingiza bilioni 1 kadi tu. Umenelewa? Wao wamechangishana juzi juzi hao wamepata milioni 60. Sie kadi tu tumeingiza bilioni 1 watu 36,000. Kadi tu bilioni 1 tumeingiza. Je, tukipatikana watu 1000, watu milioni 1?
Lakini gazeti la Dimbani leo linasema kwamba Morrison aramba mwaka mmoja Yanga.
Wewe naomba nikwambie kitu, katika nchi hakuna winga kama Morrison. Tukubali tukatae. Morrison akiamua kucheza mpira hakuna winga kama Morrison. Na siku zote nikwambie hivi, Morrison hakai kwenye njaa, cha tukumkataa. Wewe kwa mtu anayejua mpira hawezi kumkataa Morrison. Kwa mtu anayeufahamu mpira hawezi kumkataa Morrison.
Lakini upande wa Msimbazi pia na wenyewe wako vizuri. Gazeti inasema Simba Sports Club ya chomoa jembe AC Horia.
Wewe nikuulize swali moja, mtu aache kazi TRA akauze vyombo Kariakoo. Wewe kazi TRA akauze vyombo Kariakoo.
Mtu aache? Inaweza kama akiwa amejiajiri.
Huyu anamtaka Berkane mabilioni ya hela, hawezi kuja Kariakoo mshahara tarehe 50.
Mwenzako kajinadi kwamba yeye msimu unaofuata kimataifa anataka kuchukua kombe. Wewe malengo yako ni yapi kama mdau wa michezo kwa upande wa
Nakwambia hivi, Simba ubingwa mpaka Mama Samia anatoka madarakani.
ndio anabeba ubingwa?
Wanaukosa ubingwa mpaka 2030. Simba ndo anakuwa bingwa mpaka 2030.
Yaani kimataifa au kwa upande wa ligi kuu?
Kuanzia ndani mpaka kimataifa, kuanzia ndani mpaka kimataifa, hafiki kokote. Wachezaji wenyewe wa mafungu mafungu wale bwana, mchezaji sijui Sako, mchezaji sijui nani nani wanamuita Kanuti, wachezaji wa bei rahisi hao. Angalia, kuna Alidi Aucho, kuna Juma Shabani, kuna Yannick Kibangala, hao watu wamekupa ubingwa. Umenelewa? Hao Simba sasa hivi timu hawana, wanashindwa kuambia ukweli wa mashabiki wao.
Lakini wenyewe kwa upande wao wamekubali kwamba wameyaona makosa na wanarekebisha makosa. Tunaona gazeti la Msimbazi inasema usajili wa Simba kutikisa Afrika.
Unajua siku zote hamna mtu anaipenda njaa. Si umeelewa? Hamna mtu anaipenda njaa. Na siku zote hata baba akikosa atakwambia nitapata baadaye. Hivyo wewe Simba anahela kusajili wachezaji.
Pesa ipo, kuna bilioni 20 ipo kwenye akaunti.
Ya nani katoa bwana? Benki gani? Benki gani wameweka niambie? Moka benki gani?
Mwekezaji kaweka pesa pale.
We muhindi mjanja mjanja ekela yule bwana, benki gani? Klabu, kila klabu ina akaunti yake. Simba akaunti yake CRDB, NMB. Yeye kaeka benki gani atuambie? Simba wanadanganywa bwana wewe. Mwindi mjanja mjanja yule anawadanganya watu wa Simba, anaongopea benki gani kaeka bilioni 20.
Bwana, hao ni wadau wa michezo wakiwa katika meza ya magazeti kuangalia vichwa vya habari vilivyoainishwa katika magazeti ya siku. Unasikia tambo zao jinsi wanavyojinadi, lakini tuna mechi leo ya taifa. Mtaenda uwanjani?
Kama kawaida si watu wa mpira lazima tuwepo kuiangalia nchi.
Tuna historia nzuri na Algeria. Tukiangalia rekodi ni kwamba hawajawahi kutuogopesha sana, hasa tunapokuwa katika eneo letu la uwanja wa Mkapa. Unaona leo Taifa Stars ikienda kupata matokeo yapi kutoka katika timu ya Algeria?
Yaani tulivyojipanga mechi ya leo Algeria atoke. Mimi nakwambia kesho rudi tena hapa.
Anakufa ngapi Algeria leo kwa Mkapa?
Algeria anakufa mbili, watu waamini macho yao. Nakwambia hivi kwa Mkapa mimi nakwenda na nitakupa na namba yangu, kama utakuwepo nayo ukitoka unipigie. Hawatoki.
Kama unafuatilia viingilio vimekaaje leo kwa siku ya leo?
3,000 na 5,000.
Kweli huyu anafuatilia, ni mdau wa michezo. Bana, mdau wa michezo kwa upande wa Msimbazi utakuja kwa Mkapa?
Yaani pale ndo nyumbani. Yaani kwa Mkapa lazima tuende tukaishabikie timu yetu ya taifa. Na labda niwaambie tu Watanzania kiufupi kwamba sasa hivi mpira Tanzania umekuwa katika asilimia 75 mpaka 100. Kwa hiyo tunaonyesha kabisa, inaonyesha dhahiri kwamba kwa namna hii Watanzania tujitokeze twende kwa Mkapa tukaisupport timu yetu, tukamuone Algeria Mwarabu hawezi kutoka. Maana yake kwa Mkapa hatoki mtu.
Lakini tulikubaliana leo vazi kuu liwe ni blue kwa njano. Wewe una rangi nyekundu, Kwa Mkapa unaingia vipi?
Hii inaenda kutoa, naenda kuvaa uzi wa Tanzania.
Bwana, safi sana hiyo.
Asante.
Hao ni wadau wakisema kwamba majira ya jioni saa 1 watakuwa tayari waishatia miguu yao pale katika dimba la Estadio de Benjamin Mkapa almaarufu kama Lupaso. Tulikuwa hapa katika meza ya magazeti kukuletea zote kubwa za siku. Mbele ya kamera nikiwa mimi Jaffa Mipango, lakini nyuma ya kamera akiseti Augusto Tabibu.